Kampuni ya Ceragem hii leo walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya kuhojiwa kuhusu malalamishi ya mbunge wa Gatundu Moses Kuria aliyechomeka miguu na mkeka wa stima wa kupasha joto aliouziwa na kampuni hiyo. Wakuu hao walijitetea kwa kusema kuwa vifaa vyao vimetumika humu nchini kwa miaka 14 bila malalamishi kutoka kwa wateja. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti ambaye pia ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Sabina Chege alitaka kuchunguzwa iwapo kampuni ya Ceragem ina hati halali za kuendesha shughuli zake humu nchini baada ya malalamishi yaliyotolewa na Moses Kuria kuwa kampuni hiyo ilipigwa marufuku kuendesha shughuli zake Texas, Marekani.
Wakifika mbele ya kamati ya bunge kujieleza wakati wa kikao hicho, afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Vincent Omala alitetea haraka bidhaa zinazotolewa na kampuni hiyo ikiwa ni pamoja na mkeka wa umeme na kusema hakuna malalamiko kama hayo yaliyoripotiwa kuhusiana na bidhaa.
Cancer. But actually since then, Ceragem has been operating and we continued working the Texas. In Kenya, we have never come to a situation where we say such a kind of claim that we are treating cancer or this kind of, no. But we know using Ceragem product, you do improvement, especially the chronic disease. Thank you, Madam Chair.
Pia ilibainika kuwa kampuni hiyo inayojivunia kuwa na mchango mkubwa katika kuboresha ustawi kupitia utumiaji wa tiba mbadala ilikosa wahudumu wa kitabibu na kwamba waliopewa mamlaka ya kutoa maelekezo walikuwa wamefunzwa na watu wanaoishi Korea.
Some of us have been trained in Korea. Yes.
How many of you are trained in Korea? And you have such certificates?
Two of them.
Then you come and how many?
No.
Are you trained yourself?
I was trained in Kenya by
By?
The Koreans.
So that's why I asked how many people have been trained by those Koreans?
Two of them.
Yourself included?
Three of us.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria sasa ameapa kuishtaki kampuni ya afya ambayo bidhaa yake ilimsababishia majeraha ya moto. Mbunge huyo ambaye bado amelazwa hospitalini baada ya kutumia mkeka wa umeme kutibu ganzi katika miguu yake alifichua hayo mbele ya kamati ya bunge ya afya inayoichunguza kampuni ya Ceragem Africa Limited inayojishughulisha na dawa mbadala. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti Sabina Chege iliidhinisha kuwa kampuni hiyo haidhibitiwi na Wizara ya Afya na kwa hivyo basi kuwatumia na kuwalaghai Wakenya kwa kuwadanganya kuwa wanatibu ugonjwa wa saratani.
Are they really meeting the standards? Are they really meeting the standards required? Has KEBS satisfied your products? Pharmacy and Poison Board.
I just want to bring it to your attention. When I was going through what you have presented, I've not seen any approval from KEBS. So if you have that document that you have approval from KEBS or even from Pharmacy and Poisons Board, I have this document. Maybe you can direct me where you have approval from KEBS. And I can see you've been here for 14 years. So was it a one-off approval?
Sabina Chege pia alisema kuwa uwanja uko wazi kwa yeyote yule ambaye aliathirika na bidhaa hiyo na kwamba wanaweza kujitokeza.
But is it truthful what you're telling Kenyans? And it is hard for you to prove scientifically the things you are saying. Are they scientifically proven? And I think Dr. Eseli asked that question. So it's just good for us to caution. When I know I have a cancer patient and I have some hope that is something I can do, I will go for it. But then the effect, and I think one of the things that the committee want to do is appeal to Kenyans. Anyone who has used your product and maybe they have anything, side effect, they have not gotten an avenue to say it, we need them to talk to us. But number two, you say there's a number that your clients can call. Can you give us that number, please?
Madam Chair, please.
Kuria ambaye alinunua mkeka huo wa 250,000 kupitia kwa rafiki yake amekuwa akiendelea kupata nafuu katika hospitali ya Karen ambako alikuwa amesalia kwa mwezi mmoja tangu aanze matibabu ya majeraha hayo. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Like relieving pain.
Naam, shukran sana Brian Amwai kwa taarifa hiyo.